Welcome to Samtech Media, where your story comes to life. We are more than just a media company. We are your creative partner, your storyteller, and your brand builder. At Samtech Media, we offer a wide range of services tailored to meet your personal, business, or organizational skills. From photography, videography, events coverage, live streaming, documentaries, graphic design, posters and banners, logo creation, video editing, social media management, promotional video production, website design, voice over recording, media training and mentorship, political and campaign coverage, business adverts, music video production, on-location shooting, creative content development, and many much more. Whether you are planning a wedding, launching a brand, running for office, promoting your business, or simply needing quality content, we've got you covered. We also invite student, business owners, artists, and change makers to share their stories with us. Let the world hear your journey, your hustle, and your vision right here on Samtech Media. From concept to screen, we capture moments, craft messages, and inspire action. Contact us today, book a session, tell your story, and let us grow your presence together. For more information, follow us at Samtech Media in all social media platforms or call us today on 0758 352 998 or email us at samtechmedia1@gmail.com. Samtech Media, bringing moments to life.
Hello guys, welcome to Samtech Media. Today we are covering an event of agricultural show exhibition that was supposed to be done at Miyare, but it was located at Rongo Showground for many farmers to be able to bring their farm produce and what show you the commodities and what farmers are producing.
Atwecho neno ka fulu kodi Belinda Auma. Atimo ang'o to nyalo betama. Atimo ang'o to nyalo betama. Sheila Muchai Odongo. Ipenje mama koyiega mondi Nyamako. Ipenje mama koyiega mondi Ojengo Nyamako wuod Sembe. Kagonyo rwedhi kochomo koro. Akwach. Agonyo rwedhi.
Nikiangalia upande wa nyuma nilimwona Bwana Elisha Pio ambaye aliwasili asubuhi mapema sana na bila shaka hiyo ilionyesha kuwa ana zile ari zake katika sekta ya
Kenya inapalilia mahindi kubwa kubwa. Tuko na pia dawa inaitwa Punto. Punto is an insecticide. Alafu pia unaweza tumia kuua bedbug. Alafu tuko na dawa ingine inaitwa Tancap. Tancap inafanya vizuri kwa nyanya na kitunguu. Alafu kwa fungicide tuko na yenye inaitwa
Alafu tuko na Jiko Safi. Jiko Safi
tuko na fungicide yenye inaitwa Five Star. Five Star inatengeneza maharagwe, inatengeneza nyanya vizuri. Any fungal infection, it is a broad spectrum fungicide. Thank you.
Asante, asante.
We are now calling Biochar Fertilizer Company. That is We Care Africa Limited.
Wakati huo niweze kutambua uwepo wa wakulima hawa. Pia nafanya na organization inaitwa Kedar Gap Israel Group that is dealing with the fertilizer ambayo inaitwa Kokoli Fertilizer. Bwana Stephen Ogenda yuko hapa na amepeana nambari yake ya simu 0736.
Rongo Dairy, we are located at Rongo Town, opposite NCA Plaza. So basically what we do, we take milk from farmers, we receive milk from farmers in bulk, we chill, value add, Addition, we make probiotic yogurt and fermented beer. So probiotic yogurt, we have two flavors, that is mango and strawberry. So during the process, our yogurt is probiotic. So we only use flavor essence, not real flavor. So when you come to strawberry again, use only flavor essence, not the real strawberry flavor. So that is basically that. We only we are completed our trial. As you can see, it has some knowledge mass demonstration. That is where we
Contact.
My contact. So the contact number, when you want to contact the dairy, we have the number of chairperson of the dairy. He's also with me here, so you can even call his number for all contacts, for all questions, for more clarity.
I'm Paul Denga, the chairperson to Rongo Dairy Cooperative, that is Rongo Farmers.
Aha. Ayie kodi. Ma kore miting'o.
It is just situated within Rongo town, that is
Okay. In gi packaging magi, gin sizes mage?
Homa Bay Kisii Road. My phone numbers are 0723 86 59 83. Another primary number is 0780 86 59 83.
I have mango and I have strawberry.
We welcome everybody to our stall so that they may feel well when they drink from our products.
Unataka strawberry? 100 shillings. Acha nikupee baridi.
That is yogurt. Thank you and welcome.
Asante sana.
For more information, follow us at Samtech Media in all social media platforms or call us today on 0758 352 998 or email us at samtechmedia1@gmail.com. Samtech Media, bringing moments to life.
Salama bwana director. Bwana director ametukaribisha tu.
Is an organization that promotes organic farming, which means that farming which is free from harmful chemicals.
Sawa sawa.
Here, we do soil enhancement by use of natural resources like ash that enriches the soil with potassium, calcium, and magnesium.
Mwenyekiti Rongo Dairy Farmers. Naona wako kule.
And those are trace elements that are very much important for any crop production. Here, we are doing a lot of herbs and fodder.
Bado wameshikamana kidogo.
Like what you can see here, this is called Trichonthera. Trichonthera is an exotic herb that is very much rich in protein of up to 25% crude protein content.
Asante. Wacha nipeane nafasi
It is very good. It is very good.
for the treasurer Rongo Beekeepers Cooperative Society.
It is very good fodder for animals like livestock the goats, and it is also very much important
Rongo Beekeepers Marketing Cooperative Society.
Hata ukisoma kutoka nyuma hapa, usimame tu hivyo.
for the poultry. Yeah, poultry can also use it.
Rongo Beekeepers Marketing Cooperative Society Limited.
We have got various types of herbs. Like this one is ginger.
Sasa nilikuwa na tangazo moja kabla hajaanza. Wale maofisa wote wa kilimo, ufugaji, uvuvi, vyama vya ushirika, matibabu ya mifugo na CBTC members, muende huko penye chairman anaelekea, penye mitambo iko, mkae katika hiyo sehemu because mgeni wetu wa heshima ako karibu kuingia, apate ya kwamba tumejipanga.
Yeah, this one is ginger ready for propagation. And many who do not know what ginger looks like when it is growing, this is now what is ginger when it is growing. And this ginger is very much important for health-wise, because it is a detoxifier. It also has got the potential of cleansing or cleaning the system, our body system, and also purification of the blood that has been intoxicated with harmful chemicals.
Karibu sana.
Yeah, that means that the body system will be free from hypertension, diabetes, and others that are related to intoxication of the blood system. Many are asking which kind of plant is this. This one is called breadfruit. Breadfruit is an exotic kind of plant of which the fruits can be eaten, and some can also be dried and processed to give us what we use as ngano, ungangano, the common ungangano.
Tell us more about Rongo Beekeepers Marketing Cooperative Society. Mko wapi? Mnafanya nini? Na hii siku ya leo what do you have for us?
So its fruits can also be used for ungangano. Here, we also have improved, we do grafting of the new and the latest varieties, the improved varieties. Like here, we have got the Hass avocado. This is Hass avocado. The stock is local, but the scion is the new and the latest variety of Hass avocado. These are also available at Organic Green System.
Asante.
It has got very high yielding, and also for market, it's majorly preferred for markets and also the local markets and the external markets, which means that market for export.
Sasa labda kuna wakulima hapa wenye wanafanya hii ukulima ya nyuki, ungeweza kuambia aje kama hawajakuja kusalimika Rongo Cooperative?
We have got the moringa. Moringa is also available here. Moringa is very much essential for the purification of the blood, and also it also enhances the reproductive system. Yeah, for the reproductive health, you can eat its seeds, and also it will increase the appetite. Yeah. We also have, what else can I show you? This is called, we have grafted apple. This one here is grafted apple. Apple, many think that apple cannot do well in this region, like the Western region.
Asante sana. Huyu mama ndio treasurer wa Rongo Beekeepers Marketing Cooperative Society.
But if it is grafted here, it can really do well. And it has actually demonstrated that it can do well with very good yields here in Migori County or elsewhere.
Pengine uko nyumbani na kuna nyuki na kusumbua na hujawahi jua kuna njia ingine ya ukulima yenye unaweza deal nayo na hii nyuki ili isikuletea madhara kule nyumbani.
Others, we also have other fodders.
Hapo unaweza sema nini?
This one is called Pakchong. This one here is Pakchong. Pakchong is a fiber. Pakchong is a fodder that is fast growing and very rich in protein for livestock. It's also easy to digest, the Pakchong fodder. We have got
Kama uko na nyuki nyumbani na unaiona kama kitu yenye inakuletea madhara kiafya, kitu yenye unafaa ufanye, kuja Rongo Beekeepers Marketing Cooperative Society.
the purple leaf sweet potato. Purple leaf sweet potato can be used as, the leaves can be used as vegetables, and the roots can also be used as, the root tubers can also be used for food, just like any other sweet potato that the local sweet potato that we know.
Ofisi iko huko kule njia ya kuenda Rongo Junior. Hapo utapata mafunzo kuhusu njia zote za kuuza kukuza nyuki.
The leaves have been found to be very much important for blood purification and also healing of the intestinal wounds like the ulcers.
Hapo utapata nafasi ya kuelekezwa ili upate beehives na pia upate mafunzo ya kukuza nyuki ili uwe mojawapo wakulima ambao wanabobea kwa kutengeneza asali.
Those who are eating it are assured of the freedom from suffering from the ulcers, the leaves here. We also have, here is the highland arrowroots. It is mythical that arrowroots can only be grown in wetlands or places that are flooded. But arrowroot, which is of highland variety, can do well on any region that is of rainfall intensity enough for the growth of maize.
Na saa hizi mko wapi?
So those who are willing to grow arrowroots but are not having the wetland regions can use these ones.
Mko kwa hema wapi? Kuna hema.
These ones Have just been harvested.
Sawa sawa. Sasa kama uko na swali lolote kuhusu nyuki, kukuza nyuki na mengine, tuko na watu wa nyuki wako hapa.
The roots have just been taken from dry high regions, and they are really doing well there. So at Organic Green System, we also do processing of these products, like the ginger.
Wacha nikaribishe dada yetu tuone ana gani.
We do process ginger into powder.
Taratibu siku hii ya leo ni siku ya wakulima.
Ginger powder.
Tunajifunza, tunaendelea kuona ni nini inaendelea siku ya leo ya wakulima.
We also do value addition. This is ginger powder.
Ndio sasa tunataka kuita kampuni ya Bayer atuelezee wametuletea nini siku ya leo na wako na nini, na watufunze wanafanya nini.
Yeah, the ginger, which I said in its vegetative nature looks like this. This is what we harvest, and then we can do value addition into powder. Yeah, so those who can wish to use the powder can have it here at Organic Green System.
Karibu Bayer.
Asante sana. Bayer East Africa tuko na madawa mbalimbali, tuko na mbegu, kama DK zinajulikana kama DK 831, 833, tuko na DK 777, tuko na DK 989 na vile vile tuko na DK ambazo ni mpya DK 9709 na pia tuko na DK aina ya rangi ya yellow, hiyo ni Yamuna ambaye variety yake ni DK 7500.
We have the indigenous seeds, like the yellow seeds. We have got the yellow maize seed. The yellow maize seed, you can grow it and use the whatever you have harvested as seeds again. So you can grow it and regrow it, but it will not have a deterioration in its yields. This is sunflower seeds. This is just freshly harvested yellow maize. And we have got the white sorghum. We have white sorghum here.
Na hema yetu tuko nyuma, tunauza mbegu, tuko na zawadi mbalimbali, tukikuja tutawapea.
We also have the baobab snacks here. And we also process the sugarcane juice. This sugarcane juice is blended with the garlic, with the garlic and also with the garlic and also ginger that I was talking about.
Na vile vile tuko na dawa za mimea, dawa za wadudu wa mimea ziko hapo. Tuko na dawa za kwekwe kama tuko na Roundup, tuko na pia na Senka Plus.
When that is done, it is very much important for the health and also detoxification of your body system, and also the enhancements of the lymph system, and even the eyesight also it will also be improved.
Senka Plus ni dawa ya miwa ambayo inafanya vizuri sana. Na vile vile tuko na dawa za fungicides. Fungicides kama hizo fungal infection like blight, black spot, bronchitis na zinginezo tuko nazo hapa hapo kama Infinito, tuko na Luna Sensation.
You will get us at Miyare Agricultural Training Center. Also, we have got a sub demonstration point here at Redeemed Gospel Church, Rongo.
Na nasema kwamba hema yetu iko mbele, iko nyuma, hapo katikati utaona maandiko ya Bayer imeandikwa vizuri, Bayer East Africa.
If you reach Rongo town in Migori County, just ask for Redeemed Gospel Church. They will direct you, and you will find our small demonstration plot where we have got a number of what we have just explained here.
Fika hapo ununue dawa, upewe zawadi, uende nyumbani ukiwa umefurahi.
At Miyare, we also have a demonstration plot, and also at Ranenville in Migori, we also have got a demonstration plot.
Asanteni sana. Asante sana Bayer. Asante mwenzangu. Unaona watu wa SK, Agriculture Society of Kenya, Migori branch.
We offer services like agronomic services, and we also invite students that are interested in learning about herbs and organic farming for things
Hata ukiangalia hebu soma the Agriculture Society of Kenya. Sasa show yetu ya Migori itakuwa tarehe gani?
Agriculture Society of Kenya wako na show, na hii show itakuwa tarehe 25 mpaka tarehe 27 Septemba 2025 mwaka huu.
like attachment, students on attachment, or any other individual or group that would wish to know about what organic farming is. They are welcome. Our phone numbers are 0725 605 251, or you can use 0704 0704 409086.
Kwa hivyo wote wanahitajika wafanye nini? Waende huko wote, wakulima wote tupate kufanya maandalizi ili tuende huko. Maonyesho ya kilimo yatakuwa sehemu gani katika Migori yetu?
So feel free to reach us.
Itakuwa kule Lichote Showground.
Our phones will be on 24 hours, and all are welcome.
Hapo sasa wameweka kiingilio, pesa, tunaweza kujiandaa.
Thank you.
Kwa wale wenye wananisikiza, wenye wanatuona hapa, huyu ndugu yangu hapa, kuna ofisa mwenye ameomba kisu kule kwa mama mboga, tafadhali peana kwa huyu ndugu yangu.
Kasa Arrowroot.
Huyo mama ni kama anataka kuitumia. Ofisa mwenye ameomba kisu kule kwa mama mboga, tafadhali tuletee hapa ili huyo mama aweze kuipata tena. Twende kazi, watu wa Kasaba. Aha. Mbegu za miogo. Naam. Selina. Oh, mko na meza? Aha. Ah. Eh. Eh. Aha. Ah. Aha. Aha. Naam. Maliza mwaka moja imekomaa kabisa. Ah. Aha. Naam. Dry chips. Ah. Ah. Naam. Naam.
Iwe unga. Sasa hiyo ndio watu wa agriculture wanasema, watu na agriculture wanasema hiyo ndio tunaita value addition. Ehe. Aha. Oh, hiyo unga pia unatumia kutengeneza nao crisps. Aha. Naam. Naam. Oh, karukaru. Na, hii yenye umebeba ni karukaru. Eh? Eh. Ofisa anasema sompe aonje tu. Eh. Ofisa aonje. Eh. Eh, naam. Karukaru. Yaani unajaribu kusema wakati umekuza hii mimea hii inaitwa Salina cassava, after one year imekuwa tayari, imekuwa tayari na imekomaa, unaweza kuichanya ndogo ndogo uiweke kwa jua, alafu uende uisiage upate unga, na hiyo unga yake ndio unaweza tengeneza nayo vitu kama karukaru, si ndio? Haya, endelea kutuelezea. Naam.
Ni tamu kabisa.
Naam. Kuna kitu kingine unataka kuongezea yenye inaweza tumika na hii unga ya cassava? Kama umeelezea yote. Naam. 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 Na umesema ile kikundi chenu kinaitwaje? Uniform Processors Unit wako hapa wanadili na mambo ya mihogo na value addition. Asante sana. Asante sana.
Unavaa sare ambazo zote. Hata ukiangalia viatu peke yake. Ah, ndugu yangu hujaangalia? Hebu angalia vizuri. Unaonaje?
Huyo ni principal mwenyewe.
Wakiwa na nani? Principal wanacheza na nani? Anaitwa Bibi. Vipi? Bibi Wanamei. Ndio hiyo sasa. Radio station ambayo inapatikana huko Rongo. Amenialika tayari niende kufundisha wakulima.
Tudance kidogo tukatike. Aye. Aye. Tukatike sote. Tukatike kidogo. Aye. Twende kazi, twende kazi. The deputy governor himself anajua kukatika. Presenter. Ah. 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 Karibu sana. Karibu. Your Excellency, welcome. Karibu. Presenter. Hey. Hey. Tuachie tu hapo. Asante, asante. Karibu mkubwa.
Molo Farm. Kwa hivyo mnaweza chukua certificate hapa mbele na la kusema sana asante sana. Thank you very much.
Tupate makofi ya deputy governor. Asanteni.
Asante, we wish you the best. Swale, wachilia kidogo kama.
Tuko na Maxwell ODM Chairman Rongo, Otianga Ward Rongo Youth Representative. Pia tuko na directors ambao wameungana pamoja, mimi nikiwa mmoja wao, naitwa Charles Ogech Nyanga, Director Livestock. Tuko na Director Veterinary Services Dr. Urimbo. Tuko na Director wa Agriculture Piri Nyagaya. Tuko na Director of Fisheries Judy, tuko na yeye na wengine wengi na directors from various sections. Tuko na officers ambayo tuko nao. Tuko na Judy Okinda ambaye is the only lady within that department, Director Fisheries and Blue Economy. Karibu sana mwenzangu na dada yetu atuambie ni kipi ambao kinaendelea.
Okay, naitwa Millicent Anyango Odira. Nimekuja hapa kwa niaba ya Mildra Green Energy.
Quest nao pia tupate kutoka kwao. Karibu sana.
Seedling raisers. As you can see, today we are in Rongo for exhibition, agricultural exhibition, to showcase out what we do. You can see our products. We have this is tomato plant. We have 10 varieties, and we also have different types of tomatoes depending on regions where the farmers are located. We are actually trying to promote our farmers by selling to them disease-free seedlings. You can liaise with us through our contacts that we will post at the end of the video so that you can find us and we can link up. Thank you.
We also invite student, business owners, artists, and change makers to share their stories with us. Let the world hear your journey, your hustle, and your vision, right here on Samtech Media. From concept to screen, we capture moments, craft messages, and inspire action. Contact us today, book a session, tell your story, and let us grow your presence together. For more information, follow us at Samtech Media in all social media platforms or call us today on 0758 352 998 or email us at samtechmedia1@gmail.com. Samtech Media, bringing moments to life.
Jua haustahili kung'ang'ana na petroli, haustahili kung'ang'ana na stima, maana gharama iko juu. Kutumia tu sola utaweza kunufaisha jamii yako, utaweza kuongeza mapato, utaweza kuongeza furaha kwenye nyumba. Haustahili kung'ang'ana na petroli, jenereta imekwama, bili ya stima iko juu. Tumia tu miale ya stima, na kama uko karibu na mto, kama uko karibu na bahari, leo tumekuletea suluhisho. Haustahili kukufa njaa, haustahili kukaa bila pesa. Unaweza panda mboga zako ukauza, unaweza kupanda tomato, unaweza kupanda tikiti maji ama watermelon, unaweza kupanda mimea yoyote. Kuna watu wanakufa kwa kukosa maarifa ama wanaangamia. Leo tumekuletea maarifa.
Tunasoma hapa hapa kutoka kwenu leo hii.
Asante. Maana pia kuna watu wako na kisima, lakini wanang'ang'ana kuchota maji kuruda na kamba.
Bila shaka.
Unachoka. Mama mzee umemwacha nyumbani, hana nguvu ya kuvuruta maji kutumia kamba, inakuwa shida sana.
Inakuwa balaa.
Ndio maana tuko hapa Sun Culture, kutumia tu sola unaweza vuruta maji kutoka kwenye kisima hadi kwa nyumba, ama utumie hiyo maji kufanya ukulima. Haustahili kuchafua mazingira na hiyo moshi ya generator. Clean energy for sustainable farming. Haustahili kusema mvua imepotea, sasa nitakufa njaa, na ihali kuna jua kila siku.
Na ilhali kuna jua.
Maana wakati mvua imepotea ndio jua inakuwa mingi sana, kumaanisha huo sasa ndio wakati wa kutafuta Sun Culture wako wapi. Na leo tumekuja kukuelekeza, maana tuko na ofisi pale Migori,
Migori Town.
Migori Town, hapo opposite Lake Oil Petrol Station. Tuko na pump ya mto. Wale ambao mko karibu na mto, mko karibu na bahari, tuko na pump ya kufanya ukulima. Wale ambao mko na kisima, tuko na pump ya kufanya ukulima kutumia tu miale ya jua. Tuko pale, kuja hapo tutakuelekeza zaidi.
Ndugu yangu, labda kabla hujatoka, kuna wengi ambao wanafikiria kwamba labda shughuli kama hii inahitaji labda mambo mengi sana ama vitu vingi, na hali kuna jua ambayo umesema kwamba tunaweza kupata bure bila malipo yoyote. Je, ni ujumbe gani ambao unawatumia watu sampuli hiyo?
Asante sana. Kwanza ninataka nitoe ile kasumba ambayo watu wako nayo.
Aha.
Kasumba ni kwamba mimi siwezi fanya ukulima kwa sababu sina pesa.
Mimi hiyo siwezi fanya. Hiyo mimi sina pesa.
Na hiyo ni namba 1, hiyo ni kasumba tumekuja kuondoa katika mawazo yako. Namba 2, unapata mtu anahangaika, anasema the cost of production iko juu kwa sababu ametumia diesel, ametumia stima kufanya uzalishaji wa mimea. Sun Culture tunapunguza the cost of production.
Naam.
Number 2, Sun Culture tuna increase the yield. Maana mvua si kitu ya kutegemewa kila wakati. Mvua inakuja na majira yake. Kama saa hii ukiangalia mvua karibu inapotea.
Kabisa.
Je, watu watakufa njaa?
Lazima maisha lazima yazidi kuendelea.
Utakosa kulisha watu wako kwa sababu mvua imepotea, na uko karibu na mto na uko na kisima.
Hapana. Lazima wajibike.
Ndio maana kama Sun Culture tumekuletea suluhisho.
Aha.
Tutembelee pale, tuongee zaidi, tukusaidie jinsi ya kupunguza gharama ya ukulima, jinsi ya kuongeza mazao, jinsi ya kuongeza pesa katika mifuko yako.
Asante, asante sana kwa maelezo mazuri ambayo umefafanua kwa kina kirefu. Tutakuwa tunafika pale kuweza kujisomea mambo mengi sana.
Asante sana.
Asante sana ndugu yangu, nashukuru. Nyakwar Ramogi, mano kaka iwinjo achiel kachiel kaendi.
We are inviting AgriFarm Kenya Limited Company to come and tell us something about their company.
Sisi hapa ni Sun Culture. Sun Culture tunafanya juhudi za kupunguza mzigo ama gharama ya kupanda mimea kwa mkulima mdogo.
Kama bado wako mbali, naomba kampuni ya organization ya Organic Green System.
Maana pia unapoangalia mvua si kitu ya kutegemewa. Mvua leo iko na kesho hakuna.
Naona AgriScope wamefika.
Kwa hivyo unapata watu wanahangaika wakati mvua inapotea.
Wanaweza kutuelezea kidogo. Utakuja tu after amemaliza ni wewe.
Wanasema sasa mimea yangu imekufa, nitafanya nini? Kwa hivyo kwa kampuni ya Sun Culture tunapeana suluhisho.
Asante na karibu.
Wakati mvua imepotea, haustahili kuhangaika, haustahili kulia, bado unatumia pump zetu kuweza kukusaidia kunyunyiza mimea yako, kukusaidia katika ukulima na pia kupunguza. Kuna hao watu wanafanya ukulima lakini wanatumia pumps za generator, ambapo unaangalia hiyo gharama ni juu sana. Kununua diesel, kununua petroli, hiyo gharama ni juu. Wengine wanatumia stima hata kupump maji, gharama ya stima iko juu. Hata unapata wengine kwamba wakati stima imepotea wako katika giza, lakini katika Sun Culture tunakuondoa katika hiyo giza.
Hata mvua ikipotea bado hautakufa njaa. Na ndiposa siku ya leo tumekuja na pump aina mbili. Kunayo pump ambayo inatumika kwa wale ambao kwa karibu na mto ama bahari, inaitwa surface pump.
Tunaendelea, tuko sasa na Agriscope.
Surface pump inatoa maji. Kwa mfano unapoangalia hapa, hii ni
Huyu ametoka ni wa Agriscope.
Asante sana.
inlet. Inlet unaweka kwenye bahari ama mto, inakuja kwenye pump, alafu hii ni outlet.
Mimi kwanza naitwa Maxwell kutoka Agriscope Kenya Limited Company. Tuko based Migori na kampuni yetu inapatikana Nyaronge katika ile kampuni ya tumbaku ambapo waliweza kufunga virago na kuenda.
Outlet ndio pipe inapeleka pale kwa shamba, na bado iko na uwezo wa kupeleka maji hadi kule juu hadi 30 meters.
Na siku ya leo hapo ndani tunatengeneza mafuta ya sunflower au ukipenda huko TZ inaitwa mafuta ya alizeti.
Hii surface pump. Alafu iko pia na uwezo wa kutoa lita 2500 kwa lisali moja.
Na sunflower hata niliona juzi kama kampuni kama kaunti yetu walikuwa wanaweza kutusaidia ili tuweze kueneza ukulima wa sunflower.
Kuna aina mbili ya pump ambayo ni submersible. Submersible pump ni pump ambayo inatumika kwa watu ambao wako na kisima, iwe ni kisima iko shallow ama iwe ni kisima ambayo imeenda deep.
Na siku ya leo tumefurahia kufika hapa ili tuweze kuambia wakulima wote ili tuweze kuingia katika ukulima wa sunflower, kwa sababu soko ipo.
Hiyo pump inatoa maji kutoka kwenye kisima, inaweza ipeleka kwa storage tank ama we direct straight kwa shamba.
Hata wakati huu tunaongea, ukiwa na sunflower, niko hapa nitachukua, na sisi tunahakikisha kwamba tumechukua sunflower hapo mahali upo na tunakulipa kabla tuende na sunflower.
Ikienda kwa tank, unaweza itumia katika matumizi ya nyumba, bado utumie katika kunyunyiza mimea, maana inakuja na pipe zake. Na bado tuko na aina ya pump ambayo iko na backup ya betri.
Kwa hivyo nawaomba kila mahali tuweze kulima sunflower na tuweze kupata mafuta ambayo haina madhara katika maisha ya binadamu.
Wakati stima imepotea, hautakaa kwa giza. Kwa hivyo SunCulture tutakutoa kwenye giza wakati stima imepotea.
Kwa hivyo siku ya leo tuko hapa kwa tent, fika kwenye booth.
Kwa hivyo hii backup pump, backup battery ukiangalia inaasha mataa,
Wale ambao wako na shida ya kukula mafuta, tuko hapa, kuja uchukue mafuta. Hata kama uko na ugonjwa wa sukari, ugonjwa wa diabetic, hiyo mafuta is a pure sunflower oil, hakuna chemical.
hautakuwa kwa giza. Unapoangalia bado ina charge simu, bado unaweza ona TV kutumia hii betri.
Ndiposa tunasema kuja ili tuweze kuelimishana kwa undani.
Kwa hivyo watu wa Migori na wale ambao wananisikiza siku ya leo, tutembelee hapa SunCulture na tutakuelekeza zaidi.
Umesema mko na mafuta ya sunflower. Kampuni yenu inatengeneza mafuta ya sunflower.
Haustahili kuchafuza mazingira.
Zinapatikana wapi?
Kuja utumie miale ya
Duka zenu?
Duka zetu, duka yetu iko Migori, na unaweza pia kutupata hata kwa simu, unaweza peana namba ili tupatikane kwa urahisi.
jua na utafanya ukulima bora, na hautakaa katika njaa, hautakaa katika giza. Majina yangu ni Godwin Wafula.
Asante sana.
Namba ya simu ni 0721 757419.
Asante sana. Sasa peana kwa watu wa Organic Green System.
Tunapatikana pale Migori, opposite Lake Oil Petrol Station.
Mago jogo maloso juice mayom kendo gin gik modakni, gin gige maonge
Hapo ndo tunapatikana. Karibu sana na utajua zaidi, tutakueleza mengi kuhusu SunCulture. Asante sana.
ema nie lwetani.
Welcome to Samtech Media, where your story comes to life. We are more than just a media company. We are your creative partner, your storyteller, and your brand builder. At Samtech Media, we offer a wide range of services tailored to meet your personal, business, or organizational skills. From photography, videography, events coverage, live streaming, documentaries, graphic design, Posters and banners, logo creation, video editing, social media management, promotional video production, website design, voice over recording, media training and mentorship, political and campaign coverage, business adverts, music video production, on-location shooting, creative content development, and many much more. Whether you are planning a wedding, launching a brand, running for office, promoting your business, or simply needing quality content, we've got you covered. We also invite student, business owners, artists, and change makers to share their stories with us. Let the world hear your journey, your hustle, and your vision right here on Samtech Media. From concept to screen, we capture moments, craft messages, and inspire action. Contact us today, book a session, tell your story, and let us grow your presence together. For more information, follow us at Samtech Media in all social media platforms or call us today on 0758 352 998 or email us at samtechmedia1@gmail.com. Samtech Media, bringing moments to life.